Nayo life investment aliyofanya, expectation alizokuwa nazo anapoingia kwenye maisha, alafu na reality anayokutana nayo inakuwa haimatch.
Mm.
Kwa hiyo naona bora tu, bora mimi nife.
Okay, kwa kidogo tu ambacho unaweza ukamsaidia msikilizaji anayesikiliza sasa hivi na sisi hapa kabla hatujaanza kukufuata, maana sasa hizi foleni itakuwa ndefu, ili uweze kutusaidia personally.
Mm. Mm.
Unaweza ukatusaidiaje kwa ushauri tu wakati tunamalizia time yako, ili tuishi vizuri, tuwe na furaha, tusiangalie vitu vikatutawala, tukaona maisha mengine ni mazuri kuliko ya kwetu tunayoishi. Kama ambavyo nilisema pale awali, unaangalia, unaingia kwenye mitandao kama Instagram sasa hivi inatupeleka vijana hatari, inatuvuruga. Yaani kuna wengine tunajiona sio, hatuko sawa, wengine hivyo yani. Kwa ushauri wako ni nini tu kwa ujumla?
Kwanza nitashauri mambo mawili. La kwanza naita personal life purpose. Kila mmoja awe na personal life purpose.
Purpose.
Mm.
Uwe na kusudi lako binafsi la maisha. Kwa nini upo? Kwa nini unaishi? Ukiwa na personal life purpose, hautatekwa na upepo, hautaenda kutimiza makusudi ya wengine.
Mm.
Utakuwa uko focused kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo watakuja watu kukudiverge kwamba toka bwana, ndio hivi.
Mm.
Wewe utakuwa unaongozwa ni kama wale marubani. Marubani hawaendi tu ili mradi kokote, kuna kitu kinachowapa direction kwamba pita huku, yeye anabonyeza, anafuatisha ndege kule.
Mm.
Nenda huku, yeye anabonyeza, direction inakosema twende. Yeye hawezi kusema, bwana mbona unaona kama mawingu makali sana, ngoja nipite nikatishe. Anafuata ile direction. Kwa hiyo mtu akiwa na malengo yake ya maisha, lengo langu la maisha ni haya, utajiepusha na watu wanaojaribu kukudiverge, kukutoa kwenye laini kwenda kwenye laini isiyo mwafaka.
Mm.
Kwa hiyo ujitahidi uwe na malengo yako ya maisha, na sio tu kuwa na malengo ya maisha, lakini uyasimamie, kwa sababu malengo yanahitaji kusimamiwa dhidi ya watu ambao wanaweza wakakutoa nje ya barabara. Cha pili, maisha ya leo yamejaa stress, yamejaa msongo wa mawazo kwa sababu ya vitu vingi. Kwa hiyo ili uweze kuishi vizuri, jitahidi kumaintain stress, kupunguza kiwango cha stress au kiwango cha msongo wa mawazo. Na ziko njia nyingi za kupunguza msongo wa mawazo.
Hizo hizo, maana ukiniambia tu nijitahidi.
Ya kwanza, jitahidi kuishi kwenye kiwango cha maisha yako. Usitake kuishi kama fulani. Kama umeniona mimi na smartphone na wewe huna uwezo wa kununua smartphone kwa sababu unaniona mimi na chat kila siku, unabidi ujilazimishe ili na wewe uwe na smartphone wakati mshahara wako haukuruhusu.
Mm. Mm.
Na kushauri baki kwenye kitochi. Kitochi kinakutosha.
Usilazimishe.
Usilazimishe smartphone wakati huna uwezo
Eh.
Uwezo
nayo. Kama huna uwezo wa gari, sio kwa sababu mwenzako anatembelea gari na wewe unalazimisha, unaingia mkopo, unaenda unakopa gari ambalo halikuingizii chochote, linakunyonya.
Mm.
linakutafuna.
Ukinunua tu gari TRA wako hapo.
Eh.
Ukiwa una gari ukitembea barabarani unatembea bila kodi, lakini ukiwa na gari lazima ulipe kodi.
Do. Mm.
Ukiwa una gari unatembea barabarani bila nenda kwa usalama, na bado utaenda kwa usalama.
Mm.
Ukiwa na gari huwezi kutembea barabarani bila nenda kwa usalama.
Mafuta vile vile.
Mafuta ni ya kila siku, maintenance ni ya kila siku, na hiyo hela umekopa, na insurance yenyewe unakwepa, hujaweka.
Ah. Mm.
Gari imepigwa mzinga dakika mbili, huku una mkopo, huku una insurance, ni hasara imekula kwako, na madeni bado yataendelea, mtu anaingia kuchanganyikiwa. Kwa hiyo ishi maisha ya kiwango chako. Lakini cha tatu katika kupunguza stress, give yourself the best treatment.
Mm.
Oho!
Ni moja ya kupunguza msongo wa mawazo.
Yeah.
Kula vizuri, jiachie.
Jidewe. Pale kwenye kula pale.
Mama Samfudi.
Kuna wengine toka wamezaliwa hawajawahi kula samaki mzima akammaliza mwenyewe.
Eh. Kweli. Eh.
Kila siku ni kichwa, yeye anakula kichwa au kipande cha mkia.
Anajibana.
Wengine kuku Kushika paja ni miaka kadhaa iliyopita.
Mtihani.
Yeye anakula utumbo, miguu ya kuku, vichwa vya kuku.
Miguu ya kuku
Unakuta mkienda magengeni kule fungu, yeye ananunua tu fungu la vichwa kila siku au miguu.
au dagaa.
Kwa hiyo give yourself the best treatment.
Sio dhambi, eh?
Mahali unapolala, hakikisha unalala mahali pazuri, especially godoro, kwa sababu watu wengi sana wanaweza wakawa warembo barabarani, wanatembea wamevaa vizuri, wanaendesha magari mazuri, nenda wanakolala utakimbia.
No.
Ya haya.
Inatakiwa
Ya haya live.
chumbani kuwe best. Yaani moja ya eneo ambayo inatakiwa liwe clean sio sebleni. Watu wengi wanasafisha sebleni.
Ndio.
Kweli.
Sebleni ndio kuko smart, kunadekiwa kila wakati, lakini ukienda vyumbani unakuta kinu kiko pale, mfagio wa chelewa uko pale,
Na dokta,
Madumu.
sijui kreti la soda liko pale,
mara nyingi tunasafisha sebleni kwa sababu tunajua tunawafanyia wageni.
wageni wanakuja. Sasa ndio maana nasema give yourself best treatment, kwa sababu asilimia kubwa ya msongo wa mawazo unatokea chumbani.
Kwa hatujifanyii sisi. Okay.
The process iko chumbani, na chumbani ndiko mahali ambako mtu anaweza kukaa kwa masaa mengi kuliko sehemu nyingine yote duniani.
True that.
Ukija hapa studio dakika 2 tukimaliza tu kipindi ushatoka, utaenda juu, utarudi, utaenda kule, utarudi, lakini ukiingia kitandani pale.
Ndio.